Kuna muda nilikuwa navaa sana, yani nilikuwa kila brand mpya inayotoka ya thamani yoyote ile nilikuwa naivaa. Lakini nilipoanza kushika pesa nikajikuta tu sijali kuhusu kunyoa, sijali kuhusu kuvaa. Yani naweza nikavaa vyovyote vile, nikatoka vyovyote vile na sijali chochote. Sijui ni kwa nini, sijui ni hela, sijui ni nini, lakini tangu nianze kupata hela sijali kuhusu mavazi. Wakati sina pesa ndo nilikuwa navaa sana. Ni zaidi ya mafanikio. Yani wao wanaofikiria na mafanikio ni zaidi ya kuwa na mafanikio. Yani ni zaidi ya hivyo ambavyo wao wanaona. Style yangu kivipi? Style yangu yani naifanya mimi?
Unapenda starehe gani anachomaanisha?
Mademu tu, wao mimi nitapenda nini?
Unajua kwa kupata vichaa labda ni unaigiza, kumbe uko serious.
Ah, ni mademu tu. Mimi nimekuja kuleta utofauti kwenye hii tasnia ya sanaa ya uigizaji. Unajua watu walikuwa wanafanya sanaa, lakini walivyokuwa wanafanya zilikuwa ni CD. Kuna kipindi zilifikia zilikuwa zinaiti sana, afu ikaja zikapotea. Tukawa tunaona kwenye machannel, matamthilia na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanajitafuta, walikuwa hawajui kazi zao zipeleke wapi. Kwa hiyo baada ya kuanza mimi kufanya kwenye YouTube series movie, kila mtu, kila producer mtaani ambaye alikuwa hawezi kuifikia TV kupeleka kazi yake, ikawa ndo opportunity sasa ile. Kwa ni kwamba nimekuja kuwa kama kioo na nitazidi kuwa kioo kwenye hii tasnia.
Amna shangazi, unajua ni changamoto tu za maisha ndo zinasababisha tusionane. Kwa sababu nijizungumzia kwanza kama mimi. Natoka nyumbani asubuhi saa 12 kwenda shuleni.
Nilitarajia Kongo kwa sababu kama niliweza kumtengeneza Kicheche alafu akapata ile mapokezi yale, kwa hiyo mimi niliyatarajia sana. Alafu pia kwenye kufanya kazi korabo na mataifa mbalimbali, wasanii wa huko. Kwa mfano hii nilipoenda Dubai, nimeshoot mimi. Nimeshoot kazi ya Big Boss, sisi ni kadhaa na tunaongezea ongezea kwenye material, tukija kuachia watu watashangaa, tunaona vyuma.
Wasafi TV.